Mwenyekiti wa ngome ya vijana wa ACT Wazalendo Abdul Nondo amesema kuona haja yeye kumshirikisha Zitto Kabwe kama anataka kutia nia kugombea ubunge katika jimbo la Kigoma mjini, kwa kuwa chama hicho kinazingatia demokrasia na kwamba hakina papa bali wanachama wote ni sawa. Abdul Nondo ametoa kauli hiyo jana Julai 5 mwaka 2020 wakati akizungumza na East Africa Radio na kusema kuwa endapo vikao vya chama chake vitampa ridhaa ya kupeperusha bendera ya kugombea ubunge, basi atahakikisha anatekeleza na kuyaendesha yale yote aliyoyaanzisha mbunge mstaafu wa jimbo hilo Zitto Kabwe. Nikimnukuu, anasema inawezekana mimi nikachaguliwa na Zitto akaachwa kwa sababu chama chetu kinaongozwa kwa mfumo wa demokrasia ya wazi. Kwa hiyo wajumbe wanaweza wakaamua kwa sababu chama chetu hakina papa. Kinasema wote ni sawa, haijalishi wewe ni nani. Wajumbe wanaweza wakaamua kunichagua mimi au wakaamua kumchagua Zitto halafu mimi wakaniambia nisubiri, amesema Nondo. Jana Julai 5 mwaka 2020, Abdul Nondo ametangaza nia ya kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo la Kigoma mjini ambalo kabla ya bunge kuvunjwa lilikuwa likiongozwa na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe.
Muda bunge limeshavunjwa na sasa hivi kuna utaratibu mpya wa kuchukua na kurejesha fomu, na huu ni utaratibu kwa kila baada ya miaka 5, ambapo baada ya miaka 5 waliokuwa wanahudumu wanamaliza muda wao na wanakuja utaratibu mpya wa kidemokrasia, utaratibu wa kuchukua na kurejesha fomu, ambapo ni utaratibu kwa mujibu wa sheria katika nchi zetu. Kila chama kina taratibu hizo, kila mtu anaruhusiwa kuchukua fomu pale ambapo muda wa miaka 5 umeisha. Alafu kunakuwa na mchakato, kwa sababu uchaguzi ni mchakato. Uchaguzi wa kuchukua fomu na kurejesha, uchaguzi wa kupiga kura za maoni katika vikao vya chama, ambapo vikao vya chama ndio vitaamua aidha arudi yule ambaye alikuwepo mwanzo kutokana na namna ambavyo wajumbe wana imani na yeye au wana imani na mtu mwingine. Kwa hiyo vikao vya chama ndio vinaamua. Kwa hiyo sio jambo ambalo linaweza likanifanya mimi kuto kutangaza nia ama kugombea, kwa sababu ni jimbo ambalo lilikuwa linaongozwa na Mheshimiwa Zitto. Mheshimiwa Zitto mwenyewe anaamini katika misingi ya kidemokrasia. Ukisoma katiba yetu ya chama ibara ya 6 kifungu cha kwanza, kuna misingi 10 ya chama chetu cha ACT Wazalendo. Msingi wa 7 ni msingi wa demokrasia. Kwa demokrasia ni kuchagua na kuchaguliwa. Demokrasia ni mchakato ambao unapita katika mashauriano ya vikao. Kwa vikao vikiamua kwamba Mheshimiwa Zitto anapaswa kuendelea kupeperusha bendera ya chama katika jimbo la Kigoma mjini, hiyo haina shida, nitamuunga mkono 100% na tutapigania jimbo letu hili tuliendelee kulitawala. Lakini wajumbe wasipoamua kwamba yeye inabidi apumzike, wakaniamini mimi, na mimi nitaendelea na yeye, najua kwa sababu ni mwanademokrasia, ataniunga mkono na tutapigania jimbo hili tuliendelee kuwa katika mikono ya chama chetu. Hapana, hapana, si jambo la kumshirikisha, kwa sababu ni jambo ambalo lipo clear, kwa sababu kama chama chetu tayari kilikuwa kimeshatoa kamati kuu ya chama chetu ilikuwa imeshaagiza kwamba kila mwanachama anayo fursa sasa hivi kutangaza nia, kuchukua fomu na kurejesha. Kwa hiyo si jambo tena la kumshirikisha, kwa sababu sipaswi kumshirikisha, kwa sababu yeye tayari ameshamaliza muda wake wa kipindi cha miaka 5. Kuna mambo ambayo aliyafanya mazuri ambayo wajumbe wakiridhika wamrudishe, watamrudisha kwa mujibu wa mchakato wa kidemokrasia. Wajumbe wakisema hapana, inabidi apumzike, tumweke mwingine, wataweza kufanya maamuzi kwa sababu hichi kipindi katika kutangazania hatupaswi kuonesha vipaumbele vyetu kwamba kipaumbele gani mimi nitafanya, kipaumbele gani, kwa sababu huu muda bado ni muda wa vikao. Baada ya muda wa vikao kuamua kwamba wewe utapeperusha bendera, kuna muda wa kampeni, ndio watu wataenda kwenye kampeni, watu wataanza kujinadi. Lakini jambo kubwa ni jibu kwa ujumla wake ni kwamba mji wa Kigoma mjini kwa muda mrefu sana umekuwa nyuma kutokana na shughuli za kiuchumi na shughuli ya mzunguko wa fedha, na hilo ni jambo ambalo bila hiana ni jambo ambalo kiongozi au mbunge aliyopita Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe alikuwa ni jambo ambalo analipigania, na kuna miradi mingi ambayo alikuwa tayari ameshaianzisha, ambayo miradi hiyo ilikuwa inalenga kuja kutatua changamoto Za mzunguko wa fedha katika jimbo la Kigoma mjini, ambayo jambo hilo kama mimi nikiingia sasa, nikiruhusiwa na vikao vya chama kupeperusha bendera ya chama chetu, nitakuwa na uwezo wa kuendeleza yale mema ambayo alikuwa ameanza na kuongeza yale ambayo alikuwa hajamalizia. Kwa hiyo nina fursa hiyo. Kwa hiyo kuna mambo makubwa ambayo ameyafanya, kuna mambo makubwa ambayo yanaendelea kufanyika hapo katika mchakato, na kuna mengine ambayo kutokana na muda mfupi wa miaka 5 hakuyatekeleza. Sisi wengine tutayaendeleza ikiwa vikao na chama chetu kama kitakuwa kimetupa ridhaa ya kupeperusha bendera katika jimbo la Kigoma mjini. Inawezekana kwa sababu yote ni demokrasia, na chama chetu ni chama ambacho kinaongozwa kwa mfumo wa demokrasia ya wazi, maadili, uadilifu, kujali uzito wa kura ya mtu na kujua nani ambaye sasa hivi napisi apokee kijiti. Kwa hiyo wajumbe wanaweza kaamua, sisi chama chetu hakuna papa. Chama chetu tunasema wote ni sawa. Haijalishi wewe ni kiongozi mkubwa, haijalishi wewe ni kiongozi au ni mwanachama umejiunga leo kwenye chama, haijalishi wewe ni mkongwe katika chama, chama chetu sote ni sawa. Kwa hiyo wajumbe ndio wana maamuzi ya kuamua, na naamini wajumbe wanaweza wakaamua kunichagua mimi, wakasema Mheshimiwa Zitto bana, tunakuomba tunaenda na huyu, au wajumbe wakaamua kusema tunaenda na Mheshimiwa Zitto kupeperusha bendera kwa mara ya pili kutokana na mambo makubwa aliyofanya. Kijana, subiri baada ya miaka mingine 5, kwa sababu umri unaruhusu. Yote hayo ni maamuzi ya wajumbe. Nashukuru kwa sababu kwanza kwa nini Kigoma mjini? Ni kwa sababu ndio sehemu kwanza niliyozaliwa mimi, na ndio sehemu kwanza niliyokulia mimi, na ndio sehemu ambayo naweza nikasema najua changamoto za mji wetu kwa muda mrefu sana, kwa sababu nimeziishi changamoto sana.
Taarifa hii ni kwa mujibu wa East Africa Television na hii ni Uhondo TV.